Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mama Shujaa, what's up? Nimewacha. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Mama Shujaa wa Chakula, leo ni siku ya 10. Bado tuko Engwiki hapa Monduli Juu. Na leo unaona nimetoka hivi namna hii, nimetoka kivijana. Unajua kwa sababu gani? Leo tutazungumza juu ya kilimo na vijana. Kwa hiyo nimejaribu kwenda na swaga zao kidogo, hata miondoko ya leo kidogo itakuwa kunesanesa namna hii, kufanyaje? You see? Najaribu kukop nao ili nataka kuongea kuhusu wao, kwa hiyo najaribu kupata mtazamo wao. Kinachoniangusha ni kitambi kidogo hiki, kwa sababu agenda yetu kubwa ni nini? Shibe ya taifa. Kwa hiyo lazima muonekano wangu pia uwe wa shibe, lakini niwe kijana. Wa Mama Shujaa wa Chakula. Labda nikiuliza swali, kati yenu kuna mtu angependa mtoto wake naye awe mkulima na mfugaji?
Ndio.
Ndio.
Nani? Nyosha kidogo. Naanza na wewe. Ungependa mwanao awe mkulima na mfugaji? Kwa nini?
Kwa sababu mazingira tunayokaa, mimi ni mkulima na mfugaji.
Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira tu ingekufanya wewe upende mwanao naye awe mkulima?
Mkulima na mfugaji, sababu mimi mwenyewe mazingira nayokaa ni mkulima na mfugaji.
Hebu tuwe wa kweli kutoka moyoni. Kwa nini mama?
Kwa sababu kutokulingana, hata kama angekuwa ni mtumishi wa serikali, angekuwa ni mfanyabiashara, lakini kipato cha mfanyabiashara na kuajiriwa na serikali ni kiasi kidogo sana. Mfanyabiashara na mtumishi anategemea chakula kutoka kwa mkulima. Kwa hiyo kama utakuwa pesa yako unayoipata unaitumia kwenye kununua chakula, kipato hakitatosheleza katika familia. Kwa hiyo unapaswa ujiingize katika kilimo na ufugaji uweze kuongeza kipato. Ndio maana nasema napenda pia awe mkulima na mfugaji.
Una mtoto?
Ndio.
Umeshaanza kumhusisha kwenye ukulima na ufugaji?
Namuhusisha, hata hivi niko huku yeye ndiye anafanya kazi zangu shambani.
Kweli?
Ndio.
Interested.
Mimi ningependa mtoto wangu afanye kile kitu anachokipenda kutoka rohoni.
Sawa. Uko sahihi. Lakini ungependa, pamoja na kupenda kwamba afanye kitu ambacho anakipenda kutoka rohoni, wewe katika hizi kazi yako unayoifanya na hizi kazi zingine, unahisi hipi ungefurahi yeye akifanya? Pamoja na kwamba tutamwacha yeye achague.
Ambaye angependa kurithi kazi yangu ningefurahi sana, kwa sababu atakuwa ni wa kujituma mwenyewe, ajue kujipangia vitu vyake mwenyewe na ajue jinsi ya kucontrol zile shughuli zake za kila siku.
Mnasema kweli au kwa sababu mko mbele ya kamera?
Mimi ninasema kweli kutoka roho sana. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali lakini niliamua kuacha nikaanza kufanya shughuli zangu.
Wewe ulikuwa unafanya wapi?
Ndio. Mimi nilikuwa civil technician.
Wapi?
Nilifanya kazi Tabora. Baada ya kuolewa nikapata nafasi ya kufanya kazi, lakini ilikuwa ni mbali kidogo na pale ninapoishi.
Watazamaji wetu wanakuangalia. Kwani wanatokea mkoa gani?
Mimi natokea Shinyanga.
Haya, natoka Shinyanga, swali langu nalipeleka mpaka Mtwara.
Mimi ningependa awe mkulima kama mimi mwenyewe.
Awe mkulima kama wewe. Kwa nini?
Sababu mimi mwenyewe najituma, kwanza hanishughulishi mtu. Ninakula ninachokitaka. Hayo mambo ya tumbua tumbua yanikuti.
Msikilizaji, tuko bado Engwiki, tuko Engwiki hapa. Na tuko kwenye kipindi chetu hiki cha Mama Shujaa wa Chakula. Wasikilize wa mama hawa. Swali, je, mwanao ungependa awe mfugaji au mkulima kama hawa wa mama, au ungevutiwa awe daktari? Morogoro, kabla hujaja kuwa mkulima ulishawahi kufanya kazi serikalini?
Ndio.
Wapi?
Nimefanya chuo kikuu cha Sokoine.
Ulifanya kazi chuo kikuu cha Sokoine?
Kama technician.
Kama technician.
Analyst wa udongo.
Analyst wa udongo. Nasikia maneno haya? Lakini sasa hivi ni mkulima. Hebu nipate busara za wazee. Mama yangu kutoka Zanzibar mwingine yule. Niambie.
Ningependa awe mkulima.
Wallahi.
Kwa sababu kwanza anajipangia mwenyewe malengo yake. Alafu ana mudu, ukimudu kile chakula chake. Alafu pia kuna wakulima wamewazidi wale wafanyakazi wa serikali.
Okay.
Wenyewe wana makampuni, wenyewe wana viwanda, wenyewe wana kila kitu.
Okay, sasa kama kweli karibu wote mnasema kwamba mnatamani watoto wenu wawe wakulima, swali la pili linakuja. Swali langu la pili ni kwa nini vijana wengi wanakimbia vijijini huku kulima na wanakimbia mijini, ambapo kwanza hata hizo kazi za sawa sawa wanakuwa hawana? Kipi kinawakimbiza vijana sasa? Nani anaweza kunijibu? Naam.
Vijana walio wengi hawana elimu kuhusu kilimo.
Ndio maana wanaamua kwamba wakimbie. Lakini light wangekuwa wana elimu ya kilimo, wasingekimbia, wangekipenda kilimo.
Kwa nini vijana wanakimbia? Wanakimbilia mijini, wanaacha kilimo hiki na ufugaji. Hata Wamasai tunaona wengi sana huko wanalinda.
Mimi naitwa Maria kutoka Kilimanjaro. Na mdogo wangu yeye alienda mjini, alivyokimbilia huko mjini,
Mdogo wako kabisa, tumbo moja, wa kiume wa kike?
tumbo moja, wa kiume. Amekaa mjini akasema haiwezekani, siwezi kukaa. Ikabidi arudi kijijini, akasema narudi kijijini ili nije nikalime.
Alikwenda mjini kukawa kwa moto.
Kwa moto.
Mtazamaji, unasikia maneno haya
Ikabidi akasema heri nirudi niende nyumbani nikalime. Na mpaka leo yuko nyumbani analima.
Kilichomuondoa mwanzo ni nini na kilichomrudisha ni nini labda?
Aliondoka mwanzo akijua kwamba mjini kuna manufaa. Yaani kuna kazi, yani alivyosikia mjini, yani akajua ni kila kitu.
Nasikia hiyo.
Alivyofika mjini maisha yakawa sio mazuri. Ikabidi aseme jamani, ngoja nirudi kijijini nikalime. Na sasa hivi yuko kijijini analima na anaendelea vizuri.
Nani amempeleka mwanae form 5 form 6 kwa kilimo? Wewe. Mwanao amesoma mpaka?
Amefika form 6.
Amefika form 6.
Ndio.
Nani mwingine amemsomesha mtoto wake?
Anaenda chuo kikuu Mwanza.
Ameenda chuo kikuu Mwanza. Mtoto wako wa kumzaa? Ana umri gani?
Amezaliwa mwaka na 92.
Mwaka na 92. Na ameenda chuo kikuu kwa hela zako za korosho ulizokuwa unalima.
Na kilimo.
Kilimo gani?
Korosho, mahindi, mpunga, ufuta.
Umechanga changa.
Na ufugaji ninafuga.
Unafuga nini?
Ng'ombe, mbuzi.
Mtwara mnafuga ng'ombe? Walai. Kwa hiyo umechanga changa, umechanga changa mpaka kaenda akasoma mpaka akafika huko.
Na mwingine anamaliza form 4.
Unasikia habari hizi? Tukomee hapo. Labda niulize swali moja la mwisho. Unafikiri sekta ya kilimo ilivyo sasa hivi inavutia vijana? Mama.
Sekta ya kilimo haiwavutii vijana kwa sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Ha?
Vijana wa sasa hivi kusema ukweli hawataki kulima, hawataki kutumia nguvu zao.
Ndio. Umesikia maneno hayo?
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi ni Christina Machumu, ni mkulima na ni mfugaji. Namba yangu ni 03. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi ni Lucina Sylvester Asei kutoka Shinyanga. Kazi yangu ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ya ushiriki ni 07. Ndugu wa Tanzania, ninaomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Shindano hili linamtambua, linamthamini, linamsherehekea mzalishaji wa chakula mdogo mdogo mwanamke. Tafadhali piga kura yako. Kura yako ni kura yako tu kwa hawa mama shujaa wa chakula itakayotuwezesha tupate mshindi atakayeondoka na vifaa vya kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa jina anaitwa Lois Daudi Mazengo, nimetokea mkoa wa Singida, wilaya Mkalama, kijiji cha Maziriga. Ni mama mkulima, mjasiriamali, mfugaji. Namba yangu ya kura ni 06. Naombeni kura zenu wa Tanzania, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa majina naitwa Monica Charles Mduile, natoka kijiji cha Mtumile, kata ya Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Mimi ni mfugaji na mkulima. Namba yangu ya kupiga kura ni namba 12. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Back to the show. Bado tuko kwenye Mama Shujaa wa Chakula msimu huu wa 5 kutoka Engwiki Monduli Juu, na wamama hawa 15 wanashindania zawadi nono ya zana za kilimo, ama inaweza ikawa uvuvi au ufugaji, lakini thamani yake ni milioni 15. Nadhani tayari umeshaanza kumpata mshindi wako. Unachotakiwa ni kumpigia kura ili ashinde. Kutokumpigia kura tutapata mtu ambaye si sahihi. Back to the show. Do you speak English? Huh?
No.
Huh?
No.
Kwa sababu hii hatua inayokuja ni interview ya kizungu. Naam, jamani, yale makundi yetu tunayakumbuka?
Ndio.
Tunayakumbuka?
Ndio.
Hapo hapo hebu tujigawe kwenye makundi yetu, haraka. Haya. Makundi yetu ndio haya. Sawa sawa. Sasa katika haya makundi matatu, jukumu ambalo nawapa, sio kila kundi aidha litafanya igizo ama litatengeneza hadithi ama nyimbo kuhusiana na kilimo na vijana. Katika nyimbo hizo, katika igizo hilo, katika hadithi hiyo, mtawahamasisha vijana kurudi kwenye kilimo. Kuna kitu gani kizuri kwenye kilimo? Lakini humo humo katika hizo task, katika nyimbo hiyo, hadithi hiyo, mtasema serikali ifanye nini ili hawa vijana warudi. Nimeeleweka vizuri? Mpenzi mtazamaji, kaa tayari kuangalia Mama Shujaa wa Chakula jinsi wanavyokuja tena kwa mara ya pili. Usiondoke kwenye runinga yako. Agiza soda, kinywaji kikali leo. Leo vinywaji vikali kwa sababu kwetu kuna baridi baridi, nitakuja kulipa.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Neema Gilbert Uhagile, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kata ya Lupembe, kijiji cha Ihang'ana. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba ya kunipigia kura ni namba 15. Naombeni kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa jina naitwa Hidaya Saidi Musa, natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, kata ya Kisiwani, tarafa ya Amani, kijiji cha Mashewa. Ni mkulima, ni mfugaji. Namba yangu 05. Naomba kura yako. Niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Dina Marius, mimi ni mtangazaji wa radio na nafurahi kuwa balozi wa Oxfam Grow Ambassador kupitia mradi wa wanawake na kilimo. Utaangalia yupi anakufurahisha, yupi ambaye umependa harakati zake, umpigie kura ili aweze kuibuka mama shujaa wa chakula kwa mwaka huu wa 2016 ambapo shindano linakwenda mwaka wa 5. Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi Mwajibu Hassani binamu, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, ni mkulima na ufugaji. Namba yangu ni 13. Naomba mnipigie kura msimu huu wa 5 niwe mama shujaa wa chakula mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Betty William Nyange, nimetokea mkoa wa Morogoro. Mimi ni mfugaji na ni mkulima. Namba yangu ni 02. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Na tumerudi tena, na sasa ni wakati wa kuona vile vikundi vitatu nilivyovigawanya kipi wametuandalia. Naanza na cha nyimbo hiki, naona kiko taratibu kama unasikia kwa mbali sana. Haya, njooni tuone hapa.
Vijana wa Tanzania, nguvu kazi ya taifa.
Vijana wa Tanzania ni nguvu kazi ya taifa, mnapaswa kujikita katika kazi za kilimo. Mnachukua nafasi ya wazee kuzeeka, nguvu yao imepungua, vijana
fanyeni kazi. Elimu, chakula
ni faida za kilimo,
matibabu na mavazi
ni faida za kilimo,
usafiri na malezi
ni faida za kilimo.
Ha? Utani, utani. Utani wo, utani wo. Anyway, wamejitahidi eh? Haya, nyinyi mnafanya kitu gani?
Sisi tuna hadithi.
Hadithi anasimulia mtu mmoja au wote?
Wote.
Haya, 1, 2, 3, hadithi njoo utamkolea.
Hapo zamani za kale palikuwa na mzee mmoja aliyeitwa Mzee Tolwa. Aliishi mkoa wa Singida, kijiji cha Magu. Alikuwa na mke na watoto wawili.
Mtoto mmoja aliitwa Jembe na wa pili aliitwa Panga.
Kwa bahati mbaya mama yao alifariki, wakaendelea kuishi na baba yao. Mwaka wa kwanza hawakufanikiwa kupata mavuno yoyote kwa sababu ya changamoto ya hali ya mvua ilikuwa chache. Jembe akaamua kukimbilia mjini kutokana na hali ile aliyoikuta.
Panga aliamua kukaa na baba yake, akamwambia, baba, mimi naenda kupata ushauri kwa mbunge. Alipofika kule kwa mbunge, akamwambia mbunge, mimi nina shida katika kilimo, utanisaidiaje?
Mbunge akamjibu, ngoja nikutafutie yule bwana shamba. Bwana shamba baada ya kupatikana akamuelimisha Panga.
Baada ya hapo, yule aliyeenda mjini amekaa kule mjini, hawa waliobaki nyumbani mtu na baba yake. Walivyolima msimu wa pili, walifanikiwa katika kilimo chao, wakaamua kutafuta soko, wakauza mazao yao, wakafanikiwa. Walivyofanikiwa, wakajenga nyumba yao nzuri na kuendeleza shughuli zao za kilimo. Yule ambaye yuko mjini anakuja kijijini kumtembelea baba yake na kaka yake, akakuta wamefanikiwa katika kilimo. Vijana na kilimo.
Wa mwanzo, wa mwanzo, wa mwanzo kwezele, wa mwanzo, wa mwanzo, wa mwanzo kwezele. Adipi, adipi.
Hebu simameni hapo. Waongo hawa. Yaani vipi mimi sijaelewa bado. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Mama Shujaa wa Chakula, ni raha tu hapa. Haya, tuone igizo na hamu ya kuona igizo kwa sababu ni fani yangu hii.
Mbona hujatupigia makofi jamani?
Makofi yanalazimishwa.
Hapo na sisi tuwapigia.
Tachelewa wewe.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa jina ninaitwa Maria Alfred Mbuya, natoka katika mkoa wa Mbeya, wilaya Mbeya vijijini, kijiji cha Mbalizi. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni 08. Naomba unipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mimi naitwa Eva Hiplison Skaponda, ni mkulima na pia ni mfugaji. Namba yangu ni 04. Naombeni mnipigie kura kwa niwe mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Hodi.
Karibu.
Hodi mama.
Karibuni.
Asante.
Hapa. Ah, nzuri kabisa. Ehe, niwasaidie nini?
Mama, sisi tuna shida. Huu ni mwaka wa 4 tumelima. Hatuvuni kitu chochote, bado tunabaki tu tuna njaa. Ni mwaka wa 4 mama, hatujavuna chochote. Sasa tumekuja kwako kwa sababu tumesikia kwamba serikali yetu imetuletea afisa kilimo ambaye anafundisha watu kuhusu kilimo. Ndio tumekuja kukuona wewe mama, utuelekeze tufanyeje tupate chakula cha kutosha.
Hapa mmefika. Mkitaka kulima vizuri, mnalima kilimo bora. Kwa kweli mtafanikiwa. Nendeni kaangalieni mazao, mbegu bora na mbolea.
Sawa sawa.
Asante, tumekuelewa.
Hapo tumekuelewa. Asante sana mama.
Tunashukuru.
Tutaenda kufanya kama ulivyotuagiza.
Asante sana afisa ugani.
Mke wangu, twende tukalime.
Haya, asanteni.
Sasa tutaenda kulima.
Tutafanikiwa.
Lazima tufanikiwe.
Yaani alichosema hivi. Ah, we. Kulima mwaka huu.
Tumepata ushauri wa wataalamu. Mke wangu, twende, twende.
La. Sasa ni hatari.
Jamani, mke wangu, njaa inauma.
Ngoja nikuandalie baba.
Hebu nipikie kaugali kadogo angalau nitulize njaa kidogo.
Halo mama.
Unaita?
Kuna simu mama.
Halo.
Mama Monica, unapigiwa simu.
Halo Monica.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari ya kwako?
Nzuri tu, habari za huko?
Njema za mjini mwanangu.
Huku mjini mbaya tu.
Wewe, yani bado kubaya kabisa.
Kubaya sana. Yaani hali mbaya huku mjini kila kunavokucha. Kwa kweli mama.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Huku Mungu ametenda muujiza na kwambia tumevuna mahindi kupita kawaida.
Ndio.
Hali ni nzuri, wewe si mchezo, unatakiwa urudi huku tusaidie kazi, sawa?
Mwaka huu mmevuna mama?
Tumevuna wewe, hebu njoo uone kitu.
Nitaka nirudi tu kesho kutwa, lakini kesho hapa naanza safari mama, narudi.
Haya, karibu sana mwanangu.
Haya, asante mama.
Mke wangu nani huyo?
Haya. Monica anasema maisha magumu balaa.
Kasemaje?
Yaani kila kikanyaga hapa na hapa natamani arudi kijijini.
Mjini huko.
Nimemwambia njoo, tumevuna kweli.
Si unaona mahindi yalivyo mengi hapa.
Karibu.
Na mengine bado yako shambani hatujamaliza.
Karibu mama.
Asante mamangu. Jirani karibu.
Asante.
Karibu. Sogea karibu.
Unaona nasogea bado nashangaa tu.
Karibu, ingia ndani.
Unashangaa
Unashangaa nini?
Sasa hivi mie nakuja hapa.
Unaona mke wangu?
Na kushangaa konde yote hii naiona, mbona inamelemeta mahindi mazuri tu.
Mabadiliko.
Kwa hiyo na mie nakuja, mnipe ushauri jamani, hebu nipeni ushauri.
Ni kweli.
Mama niko nasikia yale yale tuliambiwa kule kwa afisa kilimo ndio haya mama anapata.
Unajua jirani, kilichofanyika hapa ni kwamba na sisi miaka 4 hiyo tumelima hakuna tulichokipata. Lakini amekuja mtaalamu afisa kilimo, tumeenda kumfuata kule, akatuelekeza jinsi ya kulima.
Ewa. Sawa sawa.
Tufuate kanuni za kilimo. Akatuambia tulime shamba, tukipanda tupande mbegu bora, tutie mbolea, na baada ya hapo tutaona nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Ndio hali unayoiona hiyo.
Sawa sawa. Maanzani mshanambia hapa na mie baridi itapata kupungua kidogo.
Haya.
Kwa hiyo nakwenda nikamwombe Mungu. Haya, nampata yule mshanielekeza.
Karibu. Mfuate.
Haya, asanteni.
Wai wai haraka kabla hajafunga ofisi.
Namshukuru. Haya.
Mume wangu karibu basi upate chakula hapa.
Asante. Asante mke wangu.
Tule we. Njaa imetunyokoa miaka yote hii.
Halo hapa.
Mungu ni mwema sana.
Ugali mtamu umepika na nini mke wangu?
Hadi naogopa. Hodi mama. Hodi baba.
Karibu, karibu. Karibu.
Mwanangu, wow, mwanangu wa mjini.
Hey. Jamani.
Umekuja?
Shikamoo mama.
Ngoja niweke na hili panga hapa manake.
Marhaba za siku.
Nashangaa kwanza mahindi.
Unashangaa?
Nashangaa kwa kweli.
Mungu katenda
Karibu
Shikamoo baba.
muujiza hapo.
mwanangu, karibu sana.
Asante, asante baba.
Karibu bwana. Karibu mwanangu, hapa ndio kijijini kwetu.
Asante sana. Asante. Asante baba. Haya.
Mwanangu, nafikiri kuna hata kitu.
Sasa mahindi haya, mahindi takataka.
Mahindi.
Jamani, mwaka huu mmefanyaje mpaka mpate mahindi haya yote?
Mama, tumepata shida.
Ndio.
Mimi baba yako nimetembea hadi kijiji cha tatu. Natafuta afisa kilimo anifundishe maana ya kilimo nipande pandeje ili nihudumie mahindi yangu, mazao yangu ya mahindi niweze kuvuna vizuri.
Ndio.
Kilimo kizuri jamani, kilimo ni uti wa mgongo jamani, tulime.
Ugali mtamu. Ugali mtamu.
Ugali mtamu. Ugali mtamu.
Ugali mtamu.
Ugali mtamu.
Ugali mtamu. Tanzania nzima.
Ugali mtamu.
Ugali mtamu.
Ugali mtamu.
Ugali mtamu. Bila kula hujaishi.
Ugali mtamu. Ugali mtamu.
Ugali mtamu. Ugali mtamu. Ugali mtamu.
Naam, mmemaliza? Ugali mtamu? Kweli? Eti Wamakonde nao wanasema ugali mtamu? Wali? Kuna watu wapi hapa wa Mbeya nao wali nao ni balaa. Jamani, hilo lilikuwa nalo ni igizo fupi. Nafikiri mmewaangalia na wengine wanafaa hapa kuingia Bongo Movie naona. Naam, yote ilikuwa ni kujaribu kuwapa nafasi watengeneze kitu, lakini ujumbe uwe kwenu nyinyi watazamaji, namna ambavyo wao wanawaasa vijana hao ambao wanakimbia kutoka vijijini na kwenda mijini kwa sababu mbalimbali. Kuna changamoto huku. Sekta hii ya kilimo ina changamoto nyingi sana. Wamejaribu kuziainisha na kuwaasa vijana kwamba zinaweza zikatibiwa, lakini pia wametoa mapendekezo kwa serikali namna gani serikali inaweza ikasaidia ili sekta hii ya kilimo iweze kwenda mbele. Ni burudani tu, ni burudani kutoka kwao kote. Nani kafanya vizuri? Aliyefanya vizuri zaidi? Nani kafanya vizuri? Basi hamna kura hapa. Ha? Haya, wote kura 5 5.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa jina naitwa Mary Christopher Liatu. Mimi ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana kwa kura zenu.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mimi naitwa Maria Ramadhani Mwiru kutoka Kilimanjaro. Kazi yangu ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni namba 11. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Shami Mwasha, ni fashion blogger kutoka 8020 Fashions Blog. Nimeungana nanyi hapa leo kuhamasisha kuangalia shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Ungana nami kupitia 8020 Fashions Blog, Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa 2016.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Angela Mswete kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa, kijiji cha Kitayawa. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni 01. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Jina langu Mwanaidi Ali Abdalla, natokea Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi. Mimi ni mkulima wa mboga mboga. Namba yangu ni 14. Naomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Twende kwenye diary.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Ngoja nikuulize Mama Martha swali la kizushi.
Naam.
Wewe ulizaliwa Zanzibar?
Mie sikuzaliwa Zanzibar. Nimekuja mtu mzima hivi.
Ulitokea wapi?
Nimetokea huko Shinyanga. 92 hapa mie nimeingia.
Kwa hiyo Msukuma.
Msukuma hasa kwana kutoka Magufuli na mie ndio kwetu.
Kwa uliolewa na mtu wa Zanzibar, Mzanzibar?
Si mtu wa Zanzibar, huko huko sie huko huko Shinyanga.
Huko huko Shinyanga. Lakini Unguja umekaa miaka mingapi?
Kwa nakwambia 92 wewe si msomi jaza basi sasa mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Mama Martha huyo.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa kina Masai mie kusema ukweli, nilikuwa nawaogopa mwanzo. Kwa sababu nimeondoka huko shamba na kwenda huko mjini na kuta wanauza madawa tu. Sina mazoea nao. Leo nimeondoka nyumbani kule sikujui sijui ninakwenda wapi, sijui nitakwenda nikalale wapi. Kufika hapa nikacha nikaishia kwa kina Masai kijiji cha Enkwirikwi.
Engwiki. Emsema Engwiki.
Nini? Nini unasema?
Engwiki.
Engwiki.
Utachelewa Swaiba.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mie jina langu naitwa Marita Masesa, natokea mkoa wa Unguja, kazi kazini na Katonge Mbiji, nalima matunda, najishughulisha na kilimo cha matunda. Namba yangu ni 09. Naomba mnitilie kula niwe mama mashujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Unafikiri wewe utakuwa mshindi? Utarudi na hivyo vitu vyenye thamani ya milioni 25?
Niko radhi mpaka sasa hivi.
Ukiangalia utashinda?
Nitashinda ehe.
Kwa nini utashinda?
Sababu si tuko kwenye mashindano, nisishinde kwa nini? Tunakuja kwenye mashindano.
Kipi wewe ambacho unaona kimezidi ambacho utawazidi wenzako?
Wanatizama, wanaangalia. Ndio washahidi wale.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kwenye diary leo nilikuwa na mama yangu Mama Martha kutoka Zanzibar.
Kapiti.
Mpaka kesho. Kesho nitakuwa na vitu vingine vizuri sana sana sana. Usiache kuwa katika luninga yako kesho saa 12:30 kushuhudia shindano hili la Mama Shujaa wa Chakula linalokujia kutoka katika kijiji cha Engwiki Monduli Juu. Muda ni ule ule 12:30 mpaka 1 kamili hapa hapa ITV. Kukuaga nikiwa na mama yangu Mama Martha, naitwa Jacob Steven JB, unaweza ukaniita vile vile Kalamba Lobo, na kuaga kwa kukuambia kwa heri ya kuona, wapungie basi, na kuaga kwa kukuambia kwa
Kwa heri ya kuonana,
imba taarabu kidogo, si umekaa Unguja twende.
angenalekisa na ngoma ndumagete.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.